Wapi pamoja nami tunakubaliana mwalimu atuelekeze. Karibu mwalimu, sababu ya muda.
Haya, tunaomba. Baba Mtakatifu aliye juu mbinguni, aliye hai, nakushukuru na tunaweka maisha yetu juu ya mkono yako leo, na ili tuweze kupata uzima wa milele. Na tunashukuru kwa haya yote, umetutoa mbali wakati ambapo tulikuwa katika nyanja mbalimbali ambayo tulikosa amani, na hata tulikuwa tunatumikia mataifa, miungu ya mataifa, na hata hasira na ghadhabu tulianza kuyasikia. Tunaomba hapa kwa siku ya leo, jinsi ulivyotuleta miguuni pa mwana wako Yesu Kristo, ili tuweze tupokee maelezo zaidi kuhusu ufalme wa mbingu. Tunaomba haya yote kwamba tuweze kujua dhamani yote ambayo umetutumainia, ili tuweze kupata tumaini na hata tuweze kupata uwezo na nguvu ya kushinda dhambi. Umesema yote atakayeshinda jinsi ulivyoshinda ataketi naye katika kiti cha Baba. Basi tunaomba tuelewe mambo yote ili tutakapokuwa tunakukaribisha tutaweza kujua jinsi ya kuwa wafalme na hata kuwa makuhani hapa duniani. Naishi tunaomba haya yote katika jina lako Yesu.
Amen.
Haya, tunaenda kufanya study kuhusu Crucifixion. Yesu alisulubishwa siku gani? Haya, fungua Exodus chapter 12. Types and symbols.
And symbols.
Kanisa ya Waadventista ni kusoma na kujua na kutukufu. Kama unaandika, fungua clean page. Ni vile hatuna blackboard hapa. Tutafanya tu. Nimeomba vitu karibu 4 hapa, karibu kama vitabu. 1, 2, 3, 4. Mmoja atoe kitabu moja aweke hapa, mwingine alete kitabu moja hapa, mwingine alete kitabu hapa, hivyo 4. Yesu alikufa siku gani? Demonstration. Fungua Exodus chapter number 12. Sasa. Haya, tunasoma kusulubishwa kwa Yesu kutoka kwa Exodus. Anza maandiko.
12:1 Kutoka inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Twende. Shika hiyo point. Uko na saa ngapi? 20 minutes. Ushike point. 20 minutes imetosha hiyo study. Siku hii itakuwa siku ya kwanza mwezi wa kwanza.
Wa kwanza utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Sikia. Umesikia? Itakuwa ni siku ya kwanza mwezi wa kwanza. Sasa tumeanza na siku ya kwanza. Hii bado hatujafika hapa. Tunataka kuendelea. Aha.
Waambieni mkutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo.
Siku ya ngapi?
Siku ya 10 ya mwezi watatoa mwana-kondoo.
Atafanya nini? Shika hiyo point. Point ya kwanza, kwa hiyo karatasi yako chora laini. Chora tu laini. Ukishachora laini kwa vile hapo ni mwanzo, nisaidie. Haya, ukishachora laini, andika hapa siku ya kwanza. 1D, first day, first month. 1D 1M. Andika hapa. Na kupiga hesabu rahisi. Oh, Yesu alisulubi vitu vingine hata. Haya. Chora laini. Hiyo ni one day. Tunakuja kwa 10 day. Oh, laini yenu inaanza na huku. Yangu inaanza huku. Tunaangalia sasa 10 day, 1 day hapa juu 1D 1M. Chora laini hivi.
Unatoa kondoo hapa.
Naam.
Siku ya ngapi?
Siku ya 10 ya mwezi.
10D1M. 10D1M. Natoa hapa kondoo. Ufungue Mathayo 22. 22 anza na moja. Na ukae attentive 20 minutes. Hakuna kuuliza maswali. Devotion. Aya.
Mathayo ni 20 ngapi mwalimu?
22 1. 26.
22, 20,
26, 26 1.
26:1.
Mathayo
Mathayo ni 26:1. Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote.
inasema alipomaliza maneno, alitumwa na maneno. Sawa?
Naam.
Shikilia hapo, enda kwa Deuteronomy 11:18. Shika hapo. Mafungu tunaweza fungua mingi, lakini najaribu tuwe na mafungu kama tatu tu. Hiyo Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, KUK, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati ngapi ngapi?
Inasema 11 ni 11 18.
11 ngapi?
Deuteronomy 18.
11 18. Biblia inasema, pumzi takatifu ya Mungu.
Inasema
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu.
inasema alafu Haya, ngoja hiyo tunazungumzia ceiling. Nataka 18 uanzie 11. Samahani, 18.
18 11. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati hapo.
Haya, nimefika.
Yesu ndio kondoo, sawa? Lakini tuko kwa Mathayo 26:1 inasema alipomaliza maneno haya yote, sikia.
Wala mtu alogae.
Hebu teremka. Kwanza na 9. Sasa 9.
9 inasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Safi, twende. Ukifika kwa hiyo nchi Kana. Umesikia? Yesu alikuwa anatufikisha Kana ya mbingu. Sawa? Imani yetu alikuwa anaianzisha, mwanzilishi wa imani yetu na author and finisher of our faith. Unajua hiyo? Yesu ndiye alianzisha imani. Alifikisha. Sawa? Alianzisha akaifikisha. Akamaliza maneno yote. Sasa nasema kisha utakapofika hiyo nchi usifanye nini? Sikia?
Mungu wako asijifunze kutenda
Mwache mambo ya uganga, sikia?
kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Twende sasa, mataifa yalikuwa na machukizo gani?
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake
Usipeleke mtoto wako au binti, msichana, mvulana, usiwapeleke kuchomwa.
kati ya moto.
Twende.
Wala asionekane mtu atazamaye bao.
Usiende kwa wale ambao wanatazama bao. Unajua kutazama bao? Mtu anakuangalia mkono hivi, naona wewe utakuwa na twins. Wewe ni mtu ambaye utakuwa na nyota. Usiende kwa hizo vitu. Twende.
Inaendelea kusema wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Usiende kwa watu ambao wanaangalia nyakati mbaya, times, wanasema mwezi ujao, siku hiyo, siku ya tatu utakuwa na hivi. Nimeona maisha yako ni kitu mbaya. Unaona wameingia kanisani, Babeli imeanguka. Tuendelee.
Wala mbashiri.
Mbashiri, yule ambaye anabashiri, mwenye anabashiri ni nani? Betting.
Sport Pesa.
Sport Pesa imeingia hadi kwa simu, unafanya sport betting. Twende.
Inaendelea kusema wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo,
Haya, unasikia? Wenye wanafanya urogi, piga mafumbo. Unatembea na yeye, unakutana na yeye, alafu kitu ambacho anafanya ananena maneno. Anakufunga. Umesikia? Umesikia mambo kama hayo? Usifanye vitu kama hivyo. Ni chukizo, twende.
wala mtu apandishaye pepo.
Kupandisha pepo. Unajua venye unapandisha pepo? Unapiga hapo Unaweka kwa muziki kwa beats.
Miziki.
Inawapandisha pepo. Twende. Unaenda kwa Legio Maria, unaenda kwa Israeli, Joroho wa Korintho, wao hizo dini.
Akorino,
Nasikia watu wanaruka
wakipiga madrama
kupandisha pepo. Ilianza hapa Central Africa, ikaenda Amerika, ikaingizwa kama rock music na R&B. Hizo ni vitu nilikuwa nasikia. Nikafanya research, twende.
na Prophet Kinyanjui.
Na wale Kinyanjui vitu wanafanya.
Hizo nyimbo ni zinapandisha pepo. Nyimbo mingi, Biblia unasoma fungu moja, alafu naanza nyimbo. Hizo ni tunaangalia mambo unabii baadaye hiyo. Twende.
Wala wachawi,
Ha, wachawi naye tunawajua. Najua tu. Endelea.
wala mtu aombaye wafu.
Wale ambao wanazungumza na wafu, naenda kuongea na mama yangu.
Spiritualism.
Spiritualism. Umeota. Oh, wewe huwa unaota baba yako alikufa. Hiyo ni pepo chafu, inaanza na mchezo. Kuna pepo watatu. Wa kwanza yule anakupindusha uwe mwenda wazimu. Wa pili wa hasira, wicked spirit, ile iliingia Saulo. Ya tatu rafiki. Unafaa kama hujui neno, huyo rafiki anakuja kama baba alikufa, shosho alikufa, guka alikufa. Anaweza kuonyesha hadi miti shamba inakuponesha uzae. Mwishowe utakufa juu ya maelezo yake. Wanachukua hata miaka. Maliza.
Inaendelea kusema, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ehe. Haya, sikia sasa. Hayo mambo yote yanakuja Sunday law. Na Yesu pia atadhihirishwa kwa watu wake Sunday law, Sunday law, siku ya kulazimisha muhuri. Sikia.
Kinaendelea kusema samahani sana, ni chukizo kwa Bwana.
Aha. Sasa yote ni machukizo. Sasa ana compare hayo mambo yote ya maono, ana compare na Yesu. Sikia.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Aha. Twende. Aha, anawafukuza kwa hiyo shamba, alafu
Uwe mkamilifu kwa Bwana
sasa wewe uwe mkamilifu hapo Mungu wako.
Mungu wako, maana mataifa hayo utakayo wamiliki hawatasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kumtazama Baal, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Twende. Haya. Nipe habari. Twende. Mungu hajakupea ruhusa utende mambo kama hayo. Haya, sasa sikia sasa. Teremka tu.
Inasema hivi 16,
Twende hadi 18. Tunaenda hadi 18. 9 hadi 18. Yesu versus wachawi. Sikia.
Bwana Mungu wako atakupa nabii miongoni mwa ndugu zako
Sasa Mungu atafanya nabii atazaliwa. Nabii kwanza ukiangalia kwa English inasema prophet capital P, si ndio? Twende tunataka kujua huyu nabii ni nani ambaye Musa alizungumzia kupitia maelezo ya matendo ya mitume Peter. Jinsi alisema huyo ni nani? Twende.
kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Aha. Kama nilivyo mimi, atakuwa anafananishwa na na Musa.
Na Yesu.
Samahani, alikuwa atafananishwa na si nabii yoyote, atafananishwa na Musa.
Musa, samahani.
Sawa? So Musa alikuwa ni type of Moses. Hizo ni terms, hiyo andiko uandike mahali. Alikuwa ni symbol ya Yesu. Akifanya miujiza, akitoa watu Misri, akiwapeleka Canaan, alikuwa ni symbol ya Yesu. Aha, twende.
Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako.
Aha.
Hebu huko Horebu, siku ya kusanyiko, ukisema,
Ehe. Siku ya kusanyiko. Sasa hivi tuko kwa siku za kukusanyika. The gathering time. Tutafanya hiyo unabii vile tunafaa kuwe na hata makambi ya wiki mbili. Kuna vitu mingi. Haya, kuna kitu from 1844 yote Israeli ilikuwa inatawanishwa. After 1844 sasa baadaye wanakusanyishwa, wanakusanywa. Sasa Musa anazungumzia hizi siku. Sikia?
nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu,
Anasema asisikie. Ehe.
wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
Twende.
Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema.
Aha. Twende.
Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu za mfano wako wewe.
Kuna quotation inasema Bwana huwa hasisitizi jambo, harudii maneno yaliyokosa uzito. Amerudia akisema mambo ya unabii. Twende kwa Matendo ya Mitume 3:19. Tusikie huyo ni nani sasa. Sawa?
Matendo ya Mitume 3:19.
19.
Haya, pumzi ya Mungu inasema hivi
Hadi 10 hadi 22. Haya, nipe habari sasa.
19 19 hadi 22 inasema, pumzi ya Mungu hiyo 19.
Safi. Mtihani sasa. Tunajua huyu ni Yesu sasa, sawa? Ndio tena tumjue hii kondoo. Kwanza ni nabii. Na huyu nabii anakuja kwa mfano ya tabia Ya kondoo, na ataongea tu. Simesikia? Msikie maneno yangu. Atakayekosa kusikia maneno yake atakufa. Mmesikia akisema hivyo? Haya, sasa tuna confirm ni nani? Twende.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
Twende. Aha. Sasa hiyo kitu inaitwa the times of refreshing ya kutoka hapa 1844 kuendelea. Hiyo wakati dhambi inaondolewa, Yesu anatuma mioyoni mwenu. Imagine latter rain, jinsi alivyofanya, pokeni roho, akawapulizia roho. Sawa? Hewa, akapulizia hewa ya nini? Ya uzima. Sawa? Ili uanze kuelewa maandiko. Akaanza kuwafunulia Nabii Musa, Psalms, Zaburi na manabii wengine wote kumhusu yeye. Twende sasa.
Inaendelea kusema kwa kuwapo kwake Bwana
Sasa hizo siku itupate kama tunakiri, tunabadilisha maisha yetu kwa kujipa kwa Bwana atubadilishe. Siku za kuburudika. Haya, sasa tuendelee sasa.
apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani,
Atume Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani,
ambaye ilimpasa kupokea mbinguni, kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote.
Ehe, twende. Kabla siku ije ya kuharibu kila kitu na yafanywe upya tena. Umeona sasa context? Hii andiko inazungumzia siku gani? Pentekoste? La. Siku za mwisho. Safi. Sawa? Yesu anatumwa mioyoni mwenyu ili mrekebishwe haraka haraka ili afanye mambo mengine mapya. Kabla ya kuangamiza waovu, yeye anatubadilisha. Sikia, twende.
Inaendelea kusema hivi, samahani sana, 22 na 21, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilinenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Tuko 22 sasa. 20, anza 21. Ehe. Twende. Aha.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii.
Twende. Musa alisema aje? Twende. Atawainulieni nani? Nabii. Sasa acha tu hapo. Si umesikia? Huyo ni nani anazungumziwa? Yesu, sawa? Ukiendelea utapata ni Yesu anaelezewa kwamba Mungu atamtuma ili akinena. I think tunaweza endelea ndio tufike hapo.
Inasema hivi, atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi.
Twende. Alafu twende. Mambo yote atakayenena, kunena, atafanya aje?
Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo
Atakayekosa kumsikia huyo nabii, huyo ni mmoja. Twende.
ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Ataangamizwa. Haya, tunarudi sasa, twende kwa Mathayo hiyo 26. Yesu alipomaliza kunena maneno haya yote alifanya aje? Yesu anafika katika hizi siku. Sasa hiyo line yako ulichora line hivi, ukaweka hapa juu one day one fast, 1M 1D 1M, si ndio? Uliandika 1D 1M, inamaanisha first day of the first month. Tunaenda 10D 1M, shika hiyo, chora ingine hapa. Sasa tunaenda piga tu.
26:1, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, wanafunzi
Ehe, aliwaambia nani? Kose kujua siku za mwisho hapa ni Yesu ananena na sisi, si system, si Sanhedrin. Ile system inaitwa Sanhedrin. Anakuondoa kwa Sanhedrin, alafu sikie, hawako Jerusalem, hawako huko Jerusalem, ndio system, sawa? Wale ambao wanalia wakifanya aje, wakiugua kwa mambo yote ya machukizo yanayotendeka Jerusalem, wako pale, si ndio?
Yerusalemu.
Lakini wako kwa streets na wako kwa Jerusalem. Sasa wanapoanza Jerusalem wanafukuzwa, wanaenda streets. Kwa hizo symbols tunaendelea.
Inaendelea kusema, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili
Baada ya siku twende.
mbili itakuwa Pasaka.
Haya, hapa Yesu ni mwanakondoo.
Sawa? Sasa nataka mkae keen, very keen. Hii inavuta juu ndio muone. Baada ya siku 2 hapa Yesu anajitoa. Sasa mimi ndio kondoo. Unajua hawakuelewa juu walikosa walimu na siku zao wakiwa wadogo, lakini waling'ang'ana kujua kwamba Yesu ni nani kwanza. Kwa neema tu akaonekania. Hiyo ni tutaangalia vile alipata disciples. Hawakumuelewa, walikuwa wanang'ang'ana kumjua. Mmoja amekaa chini ya miti anamtafuta. Petro ako huko kwa mto ana discuss Yesu ni nani, hataki kujua mambo ya Pharisees. Yesu akikuja yeye atampata, yeye hataki kujua nini. Sasa ilikuwa ni kwa neema, nifuate. Nifuate hivyo. Sasa Yesu anawaambia baada ya siku mbili, baada ya siku 2
2 itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu Pasaka.
hii itakuwa ni Pasaka. Ako hapa siku ya ngapi? 10 day first month. Ikikuja kwa hii anasema baada ya siku 2, 1 2 itakuwa Pasaka. Baada ya, maana yake ni after.
After.
Vitu vyenye zinahesabika zikiisha, ndiyo hiyo ingine inakuja, inaitwa Pasaka. Sawa? Twende. Tumetoka kwa Exodus, tunarudi kwa Exodus bado. Twende.
Na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Ehe. Atasalitiwa asulubiwe.
Asulubiwe.
Sawa? Sasa kwa hiyo statement utachukua kusalitiwa ama utachukua asulubiwe?
Asulubiwe.
Asulubiwe, sawa? Hapa ni anasulubiwa. Sasa asalitiwe kwa jioni, asulubiwe. Yesu anazungumza kuhusu mwanzo na mwisho. Tunaanza rudi kwa Exodus ile verse 2, tuendelee. Sikia vile kondoo anapeanwa hapa siku ya 10, siku ya kwanza. Kila mtu alete kondoo. Kila mtu. Sawa? Haya, twende.
12:1 inasema,
Tunataka kuona nani alipeleka kondoo. 12 inasemaje? Mstari ngapi?
Bwana akanena na Musa.
Uko mstari ngapi?
12:1 Inasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu.
Anza tu basi. Ehe. Ehe. Ehe.
Waambieni mkutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ehe. Safi. Safi. Ehe. Safi.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na kadri ya ulaji wa kila mtu,
Ehe. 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 Hiyo ni maagizo. Twende.
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Ehe. Tuendelee.
Mwanakondoo wenu.
Subject ni mwanakondoo. Umesikia tumesema amefufuka. Hivyo ndivyo nafanya Bible study. Nauliza swali, nani amesikia kitu inaitwa William Miller Rules? Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Nani amesoma kitabu inaitwa Tumaini Kuu? Great Controversy. Inaitwa Tumaini Kuu.
Pambano Kuu.
Hiyo kitabu nani anaijua? Usinunue hiyo title yenye nimesema hiyo. Nunua hii title inaitwa Pambano. Wengi wanajua Tumaini. Pambano ndio ya roho ya unabii iliandika hiyo. Hii kitabu inaelezea William Miller jinsi alivyosoma Biblia. Hiyo ndio siri. Naambiwa kama unataka kuhubiri saa hii, unataka roho akushukie, Mungu akuletee roho, ashukishe roho na malaika zake akunyunyuzie. Elewa kwa vile unasoma Biblia. Hiyo ndio inafunga maelezo. Last devotion tuliona jinsi unasoma Biblia, ikiwa ni uongo basi akili mawazo yako itafungwa. Sawa? Na ukiwa na mapokeo vitu mbili, jinsi unasoma Biblia na mapokeo, akili yako itafungwa. Wale wazee ambao mnaona wametoka Church of God wako na mapokeo ya wazee. Wamekuja na mzee, mzee anawaangalia.
Dogmas.
Anakaa pale nyuma. Hivi vitu mnafahamu, mko na akili. Mzee anakaa pale nyuma, vijana wanakaa hapa mbele. Wanapigana pigana, alafu mzee anaongea kidogo. Mapokeo ya wazee. Kitu rahisi, unachukua subject, tuko kwa kondoo.
Umetoka Yesu ni nabii, anazungumza maneno yote. Tukamaliza hapo. Sasa tuko kwa Yesu ni kondoo. Haya, sikia. Anazungumziwa kila familia moja kulingana na hesabu ya nyumba wanamleta wakule kulingana na hii hesabu. Twende sasa.
Mstari wa 5 inasema, mwanakondoo wenu
Exodus 12 verse 5. Mwanakondoo wenu
atakuwa hana dosari.
hana nini?
Dosari.
Na Yesu ako na dosari? Hiyo tutastudy huko kwa mambo ya huko Petro. Unaandika hapo Petro ya kwanza 1:22. Utasoma hiyo. Haya, endelea tu.
Dume wa mwaka mmoja.
Ehe.
Mtamtoa katika kondoo au mbuzi.
Ehe.
Mstari wa 6.
Point ni hana dosari. Sawa? Aha, twende.
Nanyi mtamuweka hata siku ya 14.
Haya, shika hapo hiyo point. Siku ya kwanza, angalia juu. Sasa hapa ndio hesabu ilikuwa inaisha. Imekuwa karibu kuisha. Siku ya kwanza, hii ni siku ya 10. Siku ya 11, 10 na ngoja, 10, 11, 12, alafu 13.
14.
Msikie point. Hapa hii siku ikianza jioni wameleta kondoo hapa. Mshike point hapa, ndio penye sasa Mungu anapigia watu wengi kona. Anapo hapa ndio mnaleta kondoo hapa nyuma hapa. Hii siku ikifika hivi kila mtu ameleta kondoo. Sawa? Tuendelee usikie.
Inaendelea kusema hata siku ya 14 ya mwezi ule ule na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Aha. Haya, alikufa saa ngapi? Nauliza swali. Siku inaanza saa ngapi? Jioni, si ndio? Ni kwa tunaona hii ni 13. 10, 11, 12, 13. Nakufa hapo. Hiyo siku anakufa asubuhi ya Pasaka. Ipoteza point ni hivyo. Kuna kitu tunaelewa. Haya, sasa tunataka kujua ni siku gani, sawa? Hii. Twende. Mbio mbio.
Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo.
Ehe. Haya, turuke, twende Matthew sasa pale tuanze na Luke 22. Usikie anatolewa. Nani anamtoa kama kondoo? Siku gani, saa ngapi? Saa. Sasa tunaangalia saa. Unaandika hapo subject kidogo. Saa
Anatolewa.
anatolewa. Twende.
22:1 inasema
Luka 22:1 ikafanya
ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
inaitwa feast. Twende. Inaitwa sikukuu ya Pasaka inakaribia.
Ya Pasaka.
Twende.
Na makuu na makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Wakakusanyika. Twende. Twende.
Shetani akamuingia Yuda
Mwenye anampeleka kama kondoo. Twende.
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale 12.
Ehe.
Akaondoka
Sasa umesikia? Nyinyi wenye nyumba ndio mnaleta kondoo. Kondoo. Yesu alielewa mmoja wenu ndiye atanipeleka kama kondoo. Mmoja wenu. Twende. Aha.
akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Alafu Judas anaenda kutoa solution ya kuleta Yesu. Saa ngapi? Yeye ako na mpaka plan. Twende.
Nafasi ya kumsaliti kwao, akatafuta nafasi.
Ehe.
Samahani sana, acha nirudi, nimeruka kidogo.
Haina shida.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Aha. Twende. Alafu wakafurahi.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Twende.
Akakubali.
Wakampea fedha aende alete kondoo. Twende.
Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Twende. Pasipokuweko na mkutano. Hiyo itakuwa ni saa ngapi? Usiku, si ndio? Twende.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu,
Bas, twende.
ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Twende.
Akamtuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Aha. Twende. Yesu akafanya kabla hii siku ya 10. Kabla hii siku ya 10. Last Supper hapa. Hapa ni last supper.
Hii siku tutazijua ni siku gani. Hii siku kabla hii 10 hapa, unaweza chora hapo sako, uchore kwa hiyo line sako hivi, andika hapo juu Last Supper. Hapa usiku, si anashikwa usiku hapa. Hii siku inaanza saa ngapi?
Jioni.
Jioni, si ndio?
Naam.
Siku inaanza saa ngapi kwa Biblia?
Jioni.
Jioni. Nani ana hiyo andiko? Ni Leviticus 20
3:32.
23 32. Hiyo ndio rahisi. Haya, ama uende kwa Genesis 1 verse 5 ama verse 8. Ikawa ni asubuhi, ikawa jioni, ikawa ni asubuhi.
Ikawa jioni,
Haya. Sikia, Last Supper wakafanya hapa. Tuendelee.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi?
Tuende.
Akawaambia, tazama, mtakapoingia mijini mtakutana na mwanandume.
Tuende. Haya, ngoja. Sasa mmeshasikia kuna Last Supper, utaendelea na kusoma. Tuende kwa Marko 8:31. Na connect. Dakika zimeisha kabisa. Zimeisha sasa tunaenda haraka tumalize hii.
8:31.
8:31. Usikie, si ameshikwa hapa. Anafanya Last Supper hapa. Haya, unataka kujua anashikwa saa ngapi, siku gani? Twende.
Inasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi.
Imempasa kwa mwanadamu kufanya aje?
Kupatikana na mateso mengi.
Mateso mengi. Sasa hapa kuna mateso hapa. Tuna Mark ashasema mateso.
Na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani.
Tuendelee. Aha. Atakataliwa. First thing ni kukataliwa na wazee. Ndugu yangu, fungua tu GC 5 594. As the disciples, usikie, walipewa unabii zinazofuatana. Prophecy in their order was given to the disciples. Order. First thing, second thing, third thing, different. Sasa anasema atakataliwa na wazee, alafu afanyaje?
Wa makuhani na waandishi
Ehe, wakuhani watamkataa
na waandishi na kuuawa na baada ya siku 3 kufufuka.
na waandishi na kuuawa na kuuawa. Sawa? Na baada ya siku 3 na kufufuka. Yesu anazungumza hivyo, kataliwe na kufanya aje? Na kuuawa. Baada ya siku 3 na kufufuka. Tuendelee.
Inaendelea kusema baada ya siku 3 kufufuka, naye alikuwa akinena neno hili waziwazi.
Ehe. Twende. Ehe. Alikuwa ananena waziwazi bila mafumbo. Tuendelee.
Petro akamchukua akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawezi
Nenda nyuma yangu shetani. Ehe.
samahani sana,
Pole pole.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
Hapa ndio shetani anakemewa hapa Last Supper. Sasa hivi bado ni kupepeta tu kama ngano. Ikifika kabla ya Sunday law, events proceeding to Sunday law, shetani anakoma kuingia kwa kanisa ya Mungu. Hizo vitu nasoma hivyo. Nakoma, wenye wanasaliti wanaingiliwa sasa, wenye wamekosa kufanya conversion, kukosa kubadilika kwa maisha, wanaingiliwa, wanachukuliwa na shetani. Hapa ndio anasema mfalme wa hii dunia anakuja, si ndio? Haya, twende kwa 22, teremka hadi 20, enda 31.
Hapo hapo tu hapo.
Luke 22, sasa 21, 31, 31.
22. Luke 22 31.
Aha.
Inasema hivi 22:31.
Inasema
Akasema, Simioni, Simioni, tazama, Shetani amewatawanya ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Aha. Haya, hiyo inaitwa the shaking, ile inakuja Sunday law. Unajua? Ya mwisho. Shaking. Sasa anatingiza kanisa kupitia mataifa, wanaweka Sunday law.
Mataifa.
Baada ya Sunday law wanaweka barua ya kifo. Death decree. Hapa tunasoma mara mbili. Tunasoma kama watoto wadogo, alafu tunasoma kama wazee wanajua kula chakula. Sawa? Hapa ni Sunday law, hapa ni unabii, yote inafunuliwa kwa uwazi kwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Umefungua?
Naam.
So wacha some hiyo alafu tupange kambizi. Naomba tu dakika 5 tu. Malizie.
594 paragraph.
Paragraph 1. 594, GC 594 paragraph 1.
Inasema, before his crucifixion,
Inasema kabla ya kufanywa aje kusulubishwa,
the Savior explained to his disciples
kwamba Mwokozi alielezea wanafunzi wake
that he was to be put to death
kwamba atawekwa, atauawa
Atauawa
and to rise again from the tomb.
na atafufuka siku ya kufufuka kutoka kaburini.
kutoka kaburini,
Hajasema siku, twende.
And angels were present to impress his words
Malaika walikuja na roho kumimina, lakini kukomfia sikuwa
on minds and hearts. Na mioyo.
kuwamiminia roho.
kuwamiminia roho ili wajue maelezo haya yote Yesu anafundisha. Tuende.
But the disciples were looking for temporal deliverance from the Roman yoke.
Wanafunzi walikuwa wanagombania kuhusu nini?
Ufalme ambao ni wa muda, kukombolewa kutoka kwa Warumi.
Wa kiserikali.
Hiyo ni kuelewa Biblia, walielewa hivyo, si ndio? Lakini walikuwa wanagombania nini? Cheo, tunakumbuka?
Cheo, mamlaka.
Eh? Walikuwa wanagombania nani ndio mkubwa. Wengine wakaleta hadi wazazi kwa Yesu. Yesu, tunataka sisi. Yesu, nataka hawa watoto wangu wape kiti. Mmoja akae left, mmoja akae right. Sawa? Tuendelee.
And they could not tolerate the thought that he in whom all their hopes centered should suffer
Ehe. Walishindwa kuelewa kwamba Yesu atafanya aje?
Ateseka.
Atakufa.
an ignominious death.
Yule ambaye ako na matumaini, wako na matumaini kwake. Center. Twende.
Inaendelea kusema the words which they needed to remember were banished from their minds.
The words. Maneno iliyowapasa kukumbuka yalipotea kwa kichwa.
Katika akili zao.
Vanished, ilipotea. Sunday leo ikikuja, watakatifu wenye hawakuwa serious, wenye hawakuwa wamebadilika, wamechukua muda kuelewa Yesu anasema nini hapa, tunafaa tukae aje, jinsi anavyosema tukae aje. Alafu
Inasema, and when the time of trial came, it found them unprepared.
Wakati wa mateso kukuja ikawapata hawajajiandaa.
Jiandaa.
Wanafaa kujiandaa hapa kwa wazi, wamefunzwa maelezo ya kujiandaa hapa. Wanafaa kukumbuka hapa, wanafaa kukumbuka.
10 virgins.
Na ujue haianzi na hapa, inaanza na hapo usiku. Hapa ni usiku. Turudi kwa maandiko sasa. Tutasoma hiyo baadaye. Ni ndefu hiyo paragraph ni ndefu. Anasema sisi pia tumefunuliwa unabii na wengi wetu hatuangalii. Anasema shetani amekaa ako tayari kuangalia yule ambaye anataka kuamshwa kwa usingizi. 10 virgins hapo. 10 virgins wako hapo. Wenye wanafunguliwa waziwazi ni wise, wanaitwa aje?
Virgin.
Wise virgins.
Wise virgin.
Kiswahili.
Oh.
Wale
Wanawali wenye hekima.
Wanawali.
wanawali wenye hekima tano watakuwa separated hapa kabla tu kufungwa kwa mlango wa neema. Maliza. Sasa tuende kwa hiyo Luka.
22.
Wanamshika saa ngapi? Ndio tuanze kuhesabu. Sawa? Ehe.
Lakini 33.
Ehe.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue.
Twende.
Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Twende. Haya.
Akawaambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Aha. Ehe. Basi, umesikia? Hapa kuna kujidanganya kulingana na unabii umesoma. Ukisoma unabii, umeona Church of God kitu wanafanya. Wamesoma unabii vibaya. Sasa wanakiri uongo na wanajipiga kifua. Hiyo ndio kitu itafanyika. Sasa uelewe unabii in their order. Twende Luke 8. Luke 18:31. Luke 18:31. Hiyo ndio andiko ya mwisho.
Inasema, akawachukua wale 12,
Akawachukua wale 12.
akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu,
Akawaambia, number 1, twende. Haya, Yesu alikuwa Yerusalemu. Hapo Yerusalemu, si ndio? Aliwatenga kando. Kando. Anawafunza kwa uwazi, iko hivi hivi hivi. Yerusalemu, wazee wameshika Yerusalemu, hakuna kufunzwa huko. Ina maana ni kutawala na Roma. Tuendelee?
na mambo yote mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii yatatimizwa.
Yatatimizwa.
Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa.
Tuendelee? Kwa kuwa number 1, pale tulisoma wazee watamkataa, si ndio? Watamtia kwa mkono ya mataifa.
Mataifa.
Hiyo ni number 1. Mateso inaanza hapo. Tatiwa kwa mkono, alipewa kwa mkono wa nani?
Mataifa.
Haya, wakati huo usiku walisema hawa hawawezi mshika kwa sababu wanajiandaa Ya Pasaka, si ndio?
Pasaka.
Sawa? Wakampea kwa nani?
Mataifa.
Mataifa ni Gentile. Nani alikuwa mkuu wa mataifa huo wakati Israeli?
Herode.
Herode. Nani tena?
Pilato.
Pilato. Sawa?
Kaisari.
Hiyo order tutapanga vizuri. Tuendelee.
Niendelea kusema
Wakampea kwa Pilato na Herode. Inasema aje sasa?
atafanyiwa dhihaka,
Baada hiyo atafanywa dhihaka, atatendewa jeuri, atatemewa mate, watampiga mjeledi, kisha watamuua.
atatendewa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua.
Umesikia point? Anazipanga. Sawa? Haya, sikia sasa last statement.
Na siku ya tatu
Siku ya tatu na ukisikia pale tulisikia baada, hiyo ilikuwa ni point tofauti hapa na hapa. Sasa hapa anasema na kisha siku ya tatu. Amezipanga. Tuendelee.
atafufuka.
Atafufuka. Umesikia hadi atakufa. Hiyo ni Bible study short and clear, kwa uwazi. Nani ameelewa? Okay, nani ameona anaweza elewa akichukua muda? Sasa umeandika, nimekupangia vizuri. Sasa tuko tu harafu tu huku. Tuko tu na ni devotion, kitu moto. Hapo unajiandaa, anafanya last supper hapa. Yesu hakufanya last supper hapa hizi siku tatu. Alikuwa huku. Akaenda kumeditate, ana meditate akiongoja kushikwa venye atakufa. Akaenda akaomba, akaomba. Jasho hizo. Ana prepare. Hiyo ndio preparation. Kuomba. Sasa sisi tumeongezewa ni kufast. Fasting gani? Haukuli nyama, haukuli vitu za fruits, haukuli vitu kama inaitwa sweets.
Junk food.
Sawa? Sweets, vitu kama processed sugar. Hii sukari ya duka. Hizo vitu kama hizo zinafanya mwili wako inachemka. Utaanza kusema mimi niko na visu mbili. Yesu huwezi shikwa, uko na visu mbili, unachemka.
Majani chai,
Yesu sasa ametulia, majani chai inafanya unachemka, akili yako inachemka, nyama, maziwa.
nyama, mayai, animal products, animal products zote.
Mayai sana hapo mayai. Products za animal. Mwili inachemka. Sawa? Unastahili kufikiria. Unapigwa kofi, unafikiria. Sawa? Haya, sasa na huo usipojiandaa kuna mwingine atawezeshwa ajiandae. Achukue kiti yako. Hiyo ndio ubaya sasa. Tunamaliza. Tuko wapi? Hapa Yesu anafanya last supper. Usiku, hii siku ikianza 1, si ndio? Hii siku ikianza naenda mpaka hapa 1. Hii siku 2, then 3. Na count space. Anafufuka.
34.
Sasa I think tutafanya devotion hiyo ingine next conclude. Hii ni part 1. Tunaomba.
Acha nisome hii kwanza.
Malizia hiyo.
Acha nimalizie hiyo point.
Haya.
Mstari wa 34 inasema, lakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo.
Inasema hii ni hatari. Yesu alirudi kuelewesha, si ndio? Baada ya kufufuka. Walitawanyishwa. Yesu akasema sasa mtatawanyishwa. Unabii yote iko na results. Ukielewa hapa uko na results yako. Usipoelewa hapa results ziko. Aliwatolea unabii hapa. Imeandikwa mkubwa, the shepherd, chief shepherd. Sawa?
Mchungaji mkuu.
Atagongwa na nyinyi mtatawanyika usiku huu.
Mtawanyika.
Akasema usiku huu. Hawakuelewa. Sasa maliza.
Inaendelea kusema, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao,
Na jambo hilo lilifichwa kwa sababu walikuwa na mapokeo one, pili walikuwa wanasoma Biblia vibaya, alafu wala
wala hawakufahamu yaliyonenwa.
hawakufahamu yaliyonenwa. Imagine hapo preparation for the final crisis. Hapa ni hapa, hapa ni hapa, hapa ni hapa. In their order. Haya, acha tuombe. Andika swali kwa hiyo kitabu. Hizo swali andika hapo, utasahau. Andika. Haya, tuombe. Baba yetu mwenye uhai, tumekuja kwako siku ya leo na ni asubuhi njema ambayo umetupa. Tunashukuru. Tunashukuru kwa mambo yote ambayo umetutendea maishani, na Yetu tuna matumaini aliyokosa, disappointments. Tunaomba Baba kwamba uweze kututamalaki, uweze kutupa uwezo wa kuwa na matumaini mpya, tuweze kutembea katika njia ambao umetuelekeza, tukijua kwamba tukiwa katika hiyo njia utajidhihirisha, utatokea, utajidhihirisha kwa mambo yako na hata katika ahadi yako, ili tuweze kujua kwamba wewe ndio Baba aliye kuu na wewe ndio Baba yetu mmoja, kwamba ulituma mwana wako akutangaze kwetu. Tunaomba kwamba maneno yote ambayo ameyanena kupitia manabii na hata kupitia zaburi, nyimbo, tuelezee na hata tuelewe kwa muda huu mfupi. Umesema muda ni mfupi na tunapaswa kuelewa kwa haraka. Tunaomba haya yote utusamehe kwa mambo ambayo tumefanya, kwa kufanya huu muda iende ipotee. Tunaomba kwamba muda yote ambao tumepoteza utukombolee, kwa sababu wewe ndio mkombozi, unajua kukomboa. Tukombolee wakati ambao tumekosa, ule muda ambao tumepoteza, na kujiandaa na kujua jinsi ya kujiandaa ili tuweze kupata ukombozi. Baba, tunaomba nguvu siku ya leo tuweze kunyenyekea mbele zako na kupokea maneno ya maisha ya milele. Amin. Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Ah.